Mwili wangu unasisimka, nashindwa nianzie wapi ama nikueleze kwa lugha gani ili upate kunielewa. Wazee wa tempo nchini China waliwahi kusema Kiji Yong Yuan Bu Hui Jeshu, wonders shall never end. Maajabu katika ulimwengu ambao una usiku na mchana kamwe hayatokaa yakaisha. Binadamu wanazidi kupagawa kila panapoitwa leo. Wengine wamekuwa na mapenzi ya dhati kwa viumbe na kubadili miili yao ili kufanana na viumbe hivyo. Mnyama kama paka wengi tunamfahamu na tunaishi naye katika jamii zetu, ila zipo siri nzito nyuma ya pazia. Watu wengi huamini pia wapo wachawi waliobobea ambao hujigeuza kuwa paka pindi inapofika usiku, tena wanakuwa paka weusi. Zipo imani zenye kuzua tashtiti katika jamii zetu. Wapo watu wanaoamini kwamba paka akikatiza mbele yako basi ni ishara mbaya na inakupasa ubadili njia. Lakini kwa nini paka anafaa kwa matumizi ya kishirikina kuliko wanyama wengine? Hili ni swali ambalo majibu yake yanahitaji mvumbuzi. Vipi kama nitakuvumbulia majibu ya swali hilo? Je, nani kati yenu atakuwa karibu na familia yangu pindi nitakapoanza kuandamwa? Nani kati yenu atakuwa akikesha na kuniombea dhidi ya hii vita? Nani kati yenu atakuwa mmoja wa kuwaunganisha mashehe na wachungaji kuhakikisha nao wanapambana dhidi ya hii vita? Inaaminika kuwa katika bara letu la Afrika, hasa katika taifa la Nigeria, ndio wanaongoza watu kujibadili na kuwa paka. Abadan, unapojigeuza utatokea kulingana na umri ulionao. Kama wewe ni mzee, basi utakuwa paka mzee. Ahlan wa sahlan, nitakuja kukuvumbulia siku moja kwa nini paka anatumika sana katika imani hizo. Lakini leo embu tumulike maisha ya Dennis Avner ama The Catman. Huyu ndiye binadamu aliyekuwa na mapenzi ya dhati kwa paka na akaamua kubadili mwili wake ili aweze kufanana na kiumbe huyo. Mwili wake umefanyiwa operesheni zaidi ya 12 ili kupata muonekano halisi wa mnyama paka. Hapo awali alianza kubadili masikio yake na hatimaye kadiri siku zilivyozidi kusonga mbele alianza kumpenda mnyama taiga na akafanya operesheni zaidi ili awe anafanana na mnyama huyo. Hapo huwa ndipo naona nguvu ya wasichana. Ataibuka mtu kutokea huko aliko na kumpenda jinsi alivyo. Fa mchezo nini? Dennis ana umri wa miaka 44 na ameweka vitundu vya nywele vya kupandikiza katika mwili wake ili kumwezesha kuweka nywele kama za taiga katika uso wake. Dennis alianza kujibadili mwili wake kwa kuchora tatu za paka na taiga na baadaye alianza kufanya upasuaji wa mwili wake. Hapa Waswahili husema tabia hujenga mazoea. Wewe kijana unayesuka na kutoboa masikio na pua, alikadhalika kuvaa hereni, ipo siku utauponza. Dennis anasema ilimchukua muda kupona, lakini ni kitu alikuwa anapenda, hivyo kwake ilikuwa ni fahari. Alipotoka stage ya kubadili masikio yake, basi alibadili sehemu ya mbele ya kichwa chake na kupunguza komwe ili liendane na paka. Hatimaye meno yake yalibadilishwa, mengine yalifanywa kuwa madogo yawe yanafanana na meno ya paka, lakini mengine yaliongezwa ukali ili kuwa na meno kama ya taiga. Ikumbukwe kuwa alipendelea sana aina mbili za wanyama, yani paka pamoja na taiga. Msanii wa kubuni na kubadili miili Steve Haworth, ambaye ndiye mtu aliyevunja rekodi ya Guinness World Record kwa kuwabadili watu wengi miili yao kwa mitindo tofauti tofauti, anasema amefanya kazi hiyo kwa watu wengi, lakini kwa Dennis hata yeye amekuwa akishangaa kadiri siku zinavyozidi kwenda. Imefika hatua anamwambia Dennis kwamba hawezi tena kumbadili kwa namna moja ama nyingine, lakini Dennis huwa anakuja na idea mpya na kumwambia anataka aongeze ubunifu zaidi katika mwili wake. Lakini kwake inakuwa ngumu kutokana na akizidi kumtengeneza atakuwa kiumbe ambacho kitakuwa kinaogopwa katika jamii na kutampelekea yeye kupoteza leseni yake ya kubadili watu miili yao. Katika taifa la Marekani linaruhusu dhahir shahir kubadili mwili wako. Kuna hatua ikifika katika ubadilishaji wako wa mwili hautaruhusiwa tena kama utabadilishwa na kuwa kiumbe anayetisha zaidi katika jamii. Tamaduni mbalimbali huwa zinaamini nguvu za ajabu kutokana na mnyama fulani. Hata zamani kwa baadhi ya tamaduni walibadili miili yao kwa rangi na kuvaa vinyago kuashiria nguvu inayotokana na mnyama huyo. Lakini hivi sasa dunia imebadilika Na kupelekea watu kujibadilisha kwa namna moja ama nyingine. Rachel Clancy ambaye yeye ni mbunifu wa staili za nywele, hasa humtengeneza Dennis ambaye ndiyo mteja wake mkuu. Anasema inafika kipindi Dennis anatamani kuwekewa nywele ziwe mithili ya Tiger, lakini kuna sehemu zinakuwa ngumu. Dennis huwa anaumia kwa kiasi fulani kutamani apate hela ili aweze kufanya surgery nyingine ya kupandikizwa nywele kama za Tiger. Dennis akipata hela ndogo tu, yeye hawazi kitu kingine zaidi ya kubadili mwili wake na haridhiki na jinsi alivyo. Anatamani kuwa kama paka kamili, at the same time anatamani kuwa tiger kamili. Huyu ndio Dennis ambayo maisha yake ameamua kuyaweka katika design hiyo. My neighbor brothers and sisters from another country used to say, kila mtu na maisha yake, hivyo hapangwingwi. Dennis akaziba masikio na kuamua kufanya anachokiamini yeye. Hata hivyo si mbaya. Siku na wewe ukiamua kujibadili na kuwa kenge ama mjusi, basi hakuna atakayekuzuia isipokuwa when you return back to God, anda maelezo ya kwa nini alikuumba na wewe ukaamua kujibadilisha. Hapo hapo utatoa maelezo ya kwa nini alikupatia uzuri unaovutia na usio na shaka ndani yake, ila ukawa mbunifu zaidi. Unaweza ukajiona una kasoro, lakini huna kasoro. Wewe ni mzuri jinsi ulivyo. Jikubali. Umepewa macho, mshukuru Mungu. Umepewa miguu, mshukuru Mungu. Unayo mikono na ni mzima wa afya, basi unapaswa kumshukuru Mungu. Wapo watu ambao hawajawahi kuona wala kutembea toka wamekuja katika hii dunia, lakini wana furaha na wanaamini ipo siku wataona. Be proud of what you have. Jikubali hata kama wao hawatakukubali. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Kiji Yong Yuan Bo Hui Jeshu. Wonders shall never end. Bye bye.